Hodi.
Karibu baba.
Asante. Habari za hapa?
Salama.
Salama, karibu.
Shukrani.
Karibu kae.
Hata sikai. Kilichonileta ni kodi yangu ya nyumba. Nadhani nimewavumilia sasa ni miezi mitatu. Mister, nimezungumza Kiswahili kimeeleweka. Nimeijia kodi yangu ya nyumba.
Najua. Lakini nilikuwa nakuomba unipe walau siku 4 tu. Nitakuwa nimeshaifanikisha pesa yako na kukuletea kabisa. Kuhusu hilo naomba tu niamini.
Nasema hivi, unakielewa unachokiongea? Miezi mitatu zimekuwa tena siku 4 mbele. Hivi unahisi hii nyumba nilijenga kwa ajili ya kuwapa watu misaada? Naomba unisikilize mister. Nilikuwepo na kuheshimu sana. Lakini hii nyumba sikujenga kwa ajili ya kuja watu maskini waishi kwenye nyumba yangu. Sijui unanielewa? Mimi sio Rais Samia wa kutoa misaada. Wewe ni mwanaume bro, unashindwa kupalangana huku na huku. Umwanaume wako uko sehemu gani sasa? Familia yako inakusikiliza, unazungumza kabisa. Siku 4. Kama umeshindwa miezi mitatu, siku 4 unaweza? Naomba unisikilize. Sitaki maneno mengi. Ninachotaka ni kodi yangu. Sijui tunaelewana? Hivi ulifunga safari kutoka kijijini kwenu kuja hapa Dar es Salaam ili kusudi uje uwe unaomba miezi mitatu siku 4, zikitoka siku 4 wiki 2, si ndivyo ilivyo? Sasa nisikilize, sitaki mchezo kwenye pesa yangu. Kama umeshindwa niachie chumba changu niweke mpangaji mwingine. Nisikilize kwa makini, naondoka, lakini nakupatia siku 3 tu. Nikija kurudi hapa, huu mguu ukiuona hapa, Fadhaus kaingia hapa, ujue kuna option mbili: kuniachia chumba changu au utoe kodi ambayo nakudai.
Basi baba, tumekuelewa, usinitukanie.
We kaa kimya, siongei na wewe. Basi baba, nimekuelewa, umenielewa. Mimi ni babako. Wewe siku 3 liweke akilini.
Kazi ipo hapa jamani.
Mke wangu, kula basi.
Nakula.
Au nikulishe? Basi nikulishe.
Umeanza vituko vyako.
Kula basi.
Haya.
Basi kula.
Odi. Odi. Karibu, pita, mlango upo wazi.
Kwani shemeji? Mbona kama shemeji?
Oh.
Odi.
Ah, shemlake hiyo. Karibu.
Asante.
Tena yani umefikia penyewe kabisa shemeji yangu.
Karibu kae rafiki yangu.
Asante.
Shem, karibu.
Asante. Ngoja nikae hapa.
Karibu tule shemeji yangu. Shem. Vipi mbona usiku sana sijakuzoea?
Kawaida tu shem. Si unajua nina habari moto moto kuhusu shoga yangu hapa. Shogele yupo anakula ubwabwa hapa.
Karibu tule basi rafiki yangu.
Asante, nashukuru. Sema nini? Nina taarifa hapa. Nilikuwa online leo na ndio maana nimekuja hapa. Sikuna habari mtandaoni. Nimeona matangazo kuhusu kampuni moja imefunguliwa inaitwa Chris Company Limited.
Wewe.
Ndio shemu.
Si, kweli rafiki yangu.
Nimeona nije nikwambie wewe ndugu wangu. Nimesoma na wewe, najua CV zako. Kwa hiyo nikaona si vibaya nije nikwambie kuhusu hili.
Shem, samahani, unajua sisi ambao hatujaenda shule sawa. Kwa hiyo yani hilo kampuni si ndo kampuni si ndo nini wanahitaji wafanyakazi.
Ndio shemu.
Jamani mke wangu. Ehe.
Na kama unavyojua tu shemu, wasomi ni wengi hapa mtaani. Ajira hamna kabisa. Tunaweza tukapata kazi au tusipate kutokana na CV zetu.
Kwa hapo yani kwa hapo wanahitaji nini na nini sasa ili mtu apate kazi?
Shem, ni barua ya maombi pamoja na nakala ya vyeti.
Ish.
Yaani rafiki yangu unajua nimefurahi sana.
Rafiki yangu, changu chako, chako changu. Sijui umenielewa.
Nimekuelewa rafiki yangu. Najua tumetoka mbali sana, kwa hiyo siwezi nikakusahau jamani. Sasa naomba nisikilize. Yaani nitajitahidi niamke kesho mapema. Nitakupigia simu ili tuangalie kama tutapata nafasi ama vipi.
Shem, mimi nitamwamsha asubuhi.
Mimi na wewe.
Maana huyu kwa kulala huyu anaweza akachelewa hapo akakufelisha.
Anapenda kulala, nadhani bado tupo chuo. Ni miaka miwili sasa tupo tumekaa tu. Haya bwana, kwa mimi niwaache. Niwatakie usiku mwema
Tunashukuru sana shemeji yangu. Kumbe unatupenda.
sana tu.
Mungu akulinde.
Asante rafiki yangu. Karibu sasa.
Haya bwana, bye.
Haya, bye.
Karibu.
Haya.
Bye. Ufike salama, sawa? Mume wangu, unajua nimefurahi sana kupata hizi taarifa.
Mimi mwenyewe yani siamini. Ila kumbuka nilikwambia hiyo siku, sawa? Ile siku ilikuwa tumekaa pale sebuleni kwamba mke wangu siku sio nyingi utapata kazi.
Mama, mama, amka ule.
Mama, amka ule sasa. Amka mama ule. Amka taratibu.
Nitakula baadaye. Naumwa mno.
Hapana mama, najua hujala muda mrefu. Amka basi ule kidogo. Amka tu mama yangu, jisikie.
Nitakula baadaye.
Jikaze.
Naumwa mno.
Hapana mama. Amka tu ule kidogo, nimekuletea chakula kidogo tu ili mradi ule. Jikaze tu mama. Tena.
Robert.
Hapana mama, naomba ule kwanza. Kula basi kwanza mama. Kula kwanza afu tutazungumza baadaye. Kula tu. Kula kidogo tu. Jikaze mama yangu, jikaze.
Robert, najua unanijali sana mwanangu. Kakako yuko wapi?
Kangu kikweli sifahamu alipo.
Naomba ukamtafute kakako, mwambie aje. Naumwa sana.
Sawa mama, lakini nakuomba ule kwanza.
Nitakula usijali. Nenda ukamtafute kakako.
Na basi sawa mama, nakuachia. Naomba ule basi. Jikaze tu.
Naomba unilaze. Nenda. Nitakula baadaye.
Lakini mama, naomba tu ule. Mimi nina kumtafuta kaka, lakini naomba unihakikishie kwamba unakula.
Nakuahidi nitakula.
Utakula?
Naomba unilaze ukamtafute kakako, mwambie aje.
Basi sawa mama, ngoja mimi niende nikamtafute.
Sogeza huko.
Lavu, shuleni leo mmesoma?
Me? Ndio.
Mmesoma nini mwanangu?
Tumesoma A, E, I, O, U.
Hesabu leo hamjasoma?
Hesabu tumesoma
Hebu nihesabie kwa Kiingereza nisikie.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14.
Ah, basi natosha. Mwanangu kumbe una akili afu ukapata akili zangu. Hizi ni akili zangu. Mimi mwenyewe shuleni nilikuwa natimua. Watu walikuwa wananichukia darasani.
Wewe ila wewe hivi ukumbuki mke wangu mara ya mwisho kwenye harakati za kukufuatilia kijijini kwenu nilikukuta unang'oa magimbi wewe? Ulikuwa na elimu gani wewe?
Acha masiala yako. Huyu sasa tunatakiwa tumpeleke shule za hela.
Tani bwana.
Medium aende akasomee huko. Maana ana akili kaza mama yake.
Mama Loveness. Huyo afuate akili zako kweli wewe? Ngoja sasa nikwambie kitu usichokijua. Huyu mtoto huyu kafata akili za babu yake. Baba yangu. Yule mzee amesoma mpaka amesopekewa. Sema tu kwa sababu yule mzee hakupata kazi inayoeleweka kutokana na figisu za hapa na pale, akawa wa huko maziwani huko, akafanya miradi zake maziwani huko.
Alafu hebu nenda nje kacheze kwanza.
Sawa mama, mimi naenda kucheza kwa Suma.
Kwa kina Suma?
Eh.
Aya, lakini usichelewe kurudi nyumbani. Aya. Oh. Mume wangu, maisha haya yamezidi kuwa magumu. Baba mwenye nyumba anatusumbua, sisi wenyewe kama hivyo unavyojua humu ndani maisha magumu, kula kulala ndo sisi hapa. Hivi kwa nini usitafute hata mavibarua barua huko mume wangu ukafanya? Mimi nakujua kabisa mume wangu hujasoma. Nakufahamu kabisa hujasoma, hujaenda shule. Kuna vibarua vya kulima. Kuna vibarua vya kuzibua haya manini, mamitalo. Kuna vibarua vya kuzibua vyoo. Hizo zote ni kazi za kiume. Wewe unataka kuniambia uwezi?
Mke wangu, yaani nimeanza kusikiliza toka mwanzo. Kila kitu unachokizungumza ni point tu mke wangu. Na sikukosea kutoka hapa kwenda kwenu kukuleta, kukuoa kuwa mke wangu, mwandani wangu. Ni kweli unayoyasema yote. Mke wangu, naomba nikupe tu neno la matumaini. Japo kila siku imekuwa humu ndani, mara pangu pakavu tia mchuzi, sipati kazi, ugomvi wa hapa na pale kuhusu maisha yetu ya kiufupi ya ndani. Lakini mke wangu, nataka nikuahidi kitu. Kuna rafiki yangu nilizungumza naye juzi. Baada ya kuzungumza naye rafiki yangu, tukafikiana, ila habari alizoniletea za kuhusu kazi, na hiyo kazi ni kwenye mji wa mtu, naona, ila kuna kazi za usimamizi wa getini. Kwa hiyo pesa aliyoniambia kwamba nitakuwa nalipwa kule ni pesa ndefu mke wangu, itatosha kabisa kuendesha maisha yetu, kueneji kila kitu humu ndani. Unaona mke wangu? Kwa hiyo nikutoe wasiwasi kwenye hayo uliyoyazungumza mke wangu, nimeyazingatia na nitayatekeleza. Na nitakapoenda kazini mke wangu, sahau kabisa maisha haya tunayoyapitia sasa.
Kweli?
Na imani sasa hivi naenda kuwa baba bora katika familia yangu.
We, usiniambie.
Ndio hivyo.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Kwa hiyo ako saka mshahara wako utakuwa unalipwa shilingi ngapi kwa mwezi?
Okay, kuhusu mshahara. Kwenye mshahara hilo hatukulizungumzia kabisa mke wangu. Ila alisema atanichukua kesho, atanipeleka eneo husika pale ili tukazungumzie kuhusu nini mshahara. Ila sasa ninaamini nitakurejeshea mrejesho mzuri wa mshahara mnono.
Jamani Mungu asante. Jamani, na sisi angalau tubadilishe maisha. Baba mwenye nyumba anasumbua. Alafu mke wako sasa, lipsheni nitaijua, uwanja nitaujua, mawigi nitayajua. Mimi mke wako ni mzuri, sema matunzo sina.
Hapo ndo ushaanza sasa. Matunzo una wapi? Mwanamke hata hivyo tu unapendeza.
Ulinikuta hivi?
Unataka kupendezeje mke wangu?
Wewe mwenyewe ulikuwa unanikubali kama mimi nilikuwa piskali.
Kitu sichokijua sasa. Mimi sikukupenda kwa sababu sijui aliposhaini, sijui uwanja, sijui ni. Kupenda hivyo hivyo. Yes.
Wewe ungenikuta hivi ungenipenda wewe.
Fanya kitu kimoja. Kaandae chakula.
Nimesikia kazi, nimechanganyikiwa. Nilikuwa nimeandaa viazi kule na mchicha, lakini hauna mafuta. Nimefurahi sana mume wangu.
Pia.
Asante.
Moja tu nakuomba.
Nini?
Dakika moja tu blaza, nakuomba.
Hebu subiri kidogo. Kwa kama nilivyokuambia. Sawa.
Abe.
Kuna zawadi yako nzuri sana nimekuandalia. Ndio hivyo. Alafu hebu njoo. Njoo. Shida nini?
Blaza, samahani sana. Naomba tuende nyumbani. Mama ni mgonjwa. Ana shida na wewe.
Hivyo Robert, una matatizo gani kwenye kichwa chako hicho? Eh? Kwa unapokuja kwangu unaniambia kwamba mama anaumwa, nifanyeje? Huoni kwamba nazungumza na mpenzi wangu hapa? Yaani niache kuzungumza na mpenzi wangu niende kwa mama yako kwamba naumwa? Akiwa anaumwa nifanyeje sasa?
Naomba unielewe blaza. Niko chini ya miguu yako. Naomba unielewe kwa hili.
Naomba unisikilize. Mimi sio msaada, mimi sio Panado, wala mimi sio mseto wa kutoka hapa nitoke hapa nilipo niende kwa mama naumwa kiasi kwamba nikifika kule sio animeze ndo apate unafuu. Naomba unisikilize kwa makini. Tena usiniharibie mudi yangu kabisa.
Lakini blaza, yani ni swala la muhimu sana. Naomba nakuomba sana, nakuomba.
No! Sitaki kusikia chochote kuhusu mama. Sio, umenielewa? Unamsikiliza mpuzi huyu?
Jamani, ungemsikiliza tukumbuke yule ni mama yako.
Sasa na wewe nisikilize, usinichanganye kabisa. Swala la familia yangu nalijua mimi mwenyewe. Usitake kuingilia kitu ambacho hakikuhusu. Sio, umenielewa? Na wewe Robert, sitaki kukuona hapa. Potea, unasubiria nini hapa? Toka! Mama, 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 mama.